10% ya mapato yako. Mfano, unafanya biashara ya 100,000, umepata faida ya 120,000, unatoa 100,000 unaweka pembeni, bado shilingi ngapi? 20,000. Kwenye 20,000 faida ambayo Mungu amekusaidia kuizalisha, 10% yake you give God. How much? Ni shilingi ngapi? 2,000. 2,000. Unafanya kazi labda kwa wiki, kwa mwezi, unalipa mshahara 300,000, 400,000, 500,000, I don't know. Ukikata makato yako yote bado kiasi fulani. That one iliyobaki, ile iliyobaki, 10% yake you give God. Sasa angalia swali linakuja. Niambie shilingi ngapi hapo? 11,000. Aya, nisaidie idadi ya watu walioko hapa pamoja na mimi na wewe. Kasoro tu watoto. Sababu tu watu wazima wanaojielewa. Watoto achana nao. Wale watoto ambao wanapewa usihesabu. Kama mtu hapewi, unajua huyu ana uwezo wa kutoa alionao mfukoni mwake, mhesabu. 13, si ndio? Si ndio? Maana yake hata kama ungesema kila mmoja atoe shilingi 10,000 10,000, bado tuko chini ya kiwango, si ndio? Si ndio? Okay. 13,000 mara ngapi tupate 800,000 ya kununua hii hapa? Ni shilingi ngapi Lawrence? Laki milioni moja na laki ngapi?
1,200,000.
Milioni moja laki mbili. 10,000 na mara ngapi tupate hii hapa? Kwa muda gani? Okay. Nimenunua mic karibia 6 ndani ya wiki hizi mbili. Mic nyingine 240,000, mic zingine shilingi ngapi? 80,000, mic nyingine 30,000 nadhani. Jumla kama 400,000 na kitu. Shilingi ngapi 10,000 10,000 mara ngapi tupate hizi microphones? Spika moja hiyo hapo shilingi ngapi?
500,000.
500,000. Tupate hizi 500,000. Drums laki milioni moja laki mbili.
1,000,000.
Shilingi ngapi tupate hivi vitu? Look there. Then unataka itoje nikutabirie baraka. Hey, Mungu akubariki. Wiki yako iende vizuri. Adui asile mali zako. My friend, you are just absorbing curse. Unavuta laana to your money. Biblia inasema wasiojua neema hata wasipoifanya kwao si tatizo, kwao si dhambi. Lakini anayejua neema sasa afu asifanye, anayejua kweli afu asifanye, huyo ni dhambi. I don't used to give 200,000. Leo nilikuwa subiri makusudi kabisa. Makusudi tu. Kwa sababu Mungu alikuwa anamfundisha kitu jana hapa. I was laying, hapa alikuwa amelala pale. I was laying here. Nikaamka nikaja nikaomba Mungu akaniambia, you know what? I want to bless your people. Siwezi kuwabariki kwa sababu they are not giving. Hii sadaka hii purposely hii kwa ajili ya kanisa humu ndani. Sio kwa ajili ya mchungaji. Tuna mjane humu ndani anatakiwa ale humu. Tuna watoto yatima wanatakiwa wasome ni humu. Tuna mtu amepata tatizo anaumwa, it's this one. Mtu ameungulia nyumba yake, shoti ya umeme, this one imtunze. Nyumba inavuja, sadaka. Kuna joto, unahitaji feni, sadaka ile pale. Mara ngapi hii itatuzalishia? Tuwasaidia wajane, tuwasaidia watoto, tuwasomeshe watoto. Tukusanyike Jumapili ngapi tukamilishe pesa ya ada ya mtoto mmoja? Je, ni kweli kwamba tumeshindwa kudhamiria kusema okay, kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, iwe iwavyo nitahakikisha nimeandaa shilingi 5,000 yangu ya kumpa Mungu kama sadaka yangu ya shukrani. Tuongee ukweli mbele za Mungu. Pastor, unashindwa? Be honest, unashindwa? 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 Wewe ni mtoto. Unashindwa? Unashindwa? Alice, unashindwa? Ile pesa unaoachiwa ile. Ubane 200, 200, 500, 500. Ikifika Jumamosi usiku, 5,000 imekamilika kwa ajili ya Bwana. Unashindwa? Na wakumbusha, sijasema mnaahidi mtoe Jumapili. Nauliza swali. Sikasema naahidi. Unashindwa? Jibu swali, unashindwa? Ha? Aienee. Aienee. Okay. Haina shida. Tuanze taratibu. Tuanze taratibu tu. Ngoja niangalie watu walioko hapa, kuna mgeni. Hakuna. Huyo hapa hakujui. Tunaanza. Kwa siku. Kwa siku. 5,000, sawa. Siku ya kwanza 5,000 unaitumia yote inaisha au inabaki 200 hapo?
Unaweka majina ya Mungu unaweka. Hiyo ni lini? Ni Jumatatu, si ndio? Jumanne itakuwa na 1000, si ndio? Jumatano itakuwa na 2500. Alhamisi itakuwa na 2000, utakuwa na 2000. Ijumaa utakuwa na 2500. Jumatatu utakuwa na shilingi ngapi? Jumamosi utakuwa na shilingi ngapi? 3000. Mpigeni Alice makofi niambie kitu. Alice amekuwa mwaminifu and that the money that she's giving. Na hiyo ndio pesa ambayo Alice anatoa kwa Mungu. Amekuwa mwaminifu kabisa. Piga tena makofi. Good. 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 Haya. Kwa hiyo aina ya pili ya sadaka ni fungu la 10. Amen. Amen. Aina ya tatu ya sadaka ambayo wengi sasa wanaibiwa humo ndani kwa sababu kutojua kweli ni sadaka inayoitwa mbegu. Sema mbegu. Sema mbegu. Sema tena. Kwa nguvu. Kwa sauti. Mbegu. Mbegu ni sadaka aina gani? Mbona mtakoma leo kabisa kabisa tutaondoka, mwisho bado hajasimama tu. Nasema kile ambacho Mungu amenipa. Sikujiandaa kufundisha. Nilikuwa nafundisha mimi jana usiku. I went there, I prayed kwa ajili yenu. Mungu ananiambia I won't, sitaki. Sitabariki kwa sababu they are not giving. Hakuna ushirika katika mimi na wao. Mbegu ni sadaka aina gani? Okay. Umemwona Nabii Denis ana flow kwenye unabii. Anafundisha neno la Mungu vizuri. Unamwona mtu fulani ndoa yake imekaa vizuri. Unamwona mtu fulani biashara yake imekaa vizuri. Unaandaa sadaka yako unainenea kwamba Baba, nimetamani ile ndoa ya fulani ilivyo nzuri ya fulani na amani, na mimi ndoa yangu iwe vile vile. Unachukua sadaka yako, unaenda unawapatia wale ile ndoa. Wao wanaona umewabariki tu, lakini kumbe umeinenea kwamba ile neema iliyoko ndani ya ndoa yao, wanaishi kwa amani bila furugu, bila shida yoyote. Na mimi naitamani ile neema, unawapatia sadaka. Nabii Denis anafundisha neno la Mungu, unafurahia. Sasa ile na flow kwenye neno la Mungu unapenda. Na unatamani karama iwe na wewe pia, uwe na uwezo wa kuflow kama vile. Unaandaa sadaka yako, anafundisha amen. Ai, unampatia pale. Wewe unaona umefanya kitu cha kawaida, lakini hata asipokuombea ile ni mbegu umepanda. Kwa sababu kuna kitu amekifanya kimekuvutia. Kwa hiyo umeconnect. Amen? Umejiungamanisha. That's why Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo 9:21, 21:9, mahali hazina mtu ulipo ndipo na moyo wake ulipo. Why? Nikienda kwa mganga mimi na kuroga wewe, inapeleka jina lako, natoa na sadaka. Sitaki hali sifanikiwe, sadaka yangu hii hapa, naondoka. Nimeshachukua nafsi yako, nimeunganisha na sadaka yangu, nimetoa kwa mganga. Ukija kanisani hata tukuombee kiasi gani, kama hatujagundua password umefunguaje kule, huwezi kufanikiwa. Kama una biashara yako unafanya, afu kuna mtu mmoja akakutembelea kwenye biashara yako, afu akasema sitaki biashara iende mbali, akaenda kwa mganga, akachukua sadaka akatoa pale. My brother, my sister, my mom, my father, I don't care who you are. Kama mtu alishafanya kitu, no way you can be prosperous. No way. Hakuna njia yoyote unaweza kufanikiwa until you meet a prophet. Ukutana na nabii akuangalia sema I can see your money stolen. Pesa yako imeibiwa, hako nayo. Tuirejeshe, tuirejeshaje? Kwa wale manabii ambao hawana huruma na hawana aibu ya kusema na watu kwamba wanaibia pesa, nakwambia you want me to unlock you, andaa 200,000 kutoka kwenye kifungo. Wale manabii ambao hawaogopi kusema huko nje, atakwambia andaa 200,000. Na tulikuwa pamoja sehemu fulani, ulisikia somo la fundisho. Andaa 200,000 kutoka kwenye kifungo. Kwa nini? Kwa sababu mtu anajua already. Na mimi naweza kutazama hivi nikaona mambo yako moja mbili tatu, nikaangalia kila kitu. Alafu nikamwambia Mungu, okay, niseme nisiseme. Mungu ananiambia nimekuonyesha umuombee, usimwambie, kaacha. Lakini kuna vitu vingine we will have to go in pocket. Utoe ili ufunguliwe. Amen? Amen? Unaelewa vizuri? Bahati. Tuko pamoja, unaelewa vizuri eh? Kabisa. Kwa hiyo kumbe hii sadaka aina ya tatu ya mbegu ni sadaka ya hiari namba moja, sio sadaka ya lazima. Amen? Ni sadaka ya hiari kwa sababu mpaka upende kitu fulani ndio uitoe. Kwa hiyo haina kiwango. Lakini hauwezi kutamani upako mkubwa namna hii alafu unatoa shilingi 2000 eti upate upako. Upako ambao nimefunga na kujifunza miaka mingi, alafu eti unatoa shilingi 2000. 2000 chako hapa. Alafu nataka kesho ukimshika tu mkono mtu hivi uanze kutabiri. Forget about this. I said forget about this. If you really want the anointing, fresh anointing from the man of God, be holy, kuwa mtakatifu. Then anza kuwa mtoaji. Mimi nimeenda kule Yerusalemu. Yerusalemu kule. Wakati Nampeleka Nabii Maarifa kwa mara ya kwanza kumuonyesha kwamba this is the place ambayo nataka kujenga madhabahu hapa. The offer that I gave, it was 100,000, 100,000 on spot. Sijajenga kanisa. Mtumishi wa Mungu kukanyaga tu kwenye eneo langu, I gave 100,000, 100,000. Unafikiri nitakuwa mtu wa kawaida? Mchawi atanroga afanikiwe? Hawezi. Kwa nini? Nimejiwekea ulinzi. Giving protects your money. Giving protects your money. There's no way you can escape from that. You want your money to be protected, to be protected, give. You want your money to be secured, give. You want yourself to be secured, give. Unataka mchawi aingilie biashara yako, don't give. Relax. Unataka madumadu wale pesa yako, don't give. Unataka chomolete aguse pesa yako, don't give. Amen. Usitoe, kaa, tulia. Nataka mtu mmoja hapa anyoshe kidole niambie hivi, mtumishi wa Mungu, mimi nimeona kanisa fulani tulikuwa tunatoa sana, mchungaji akawa anavaa vizuri, anafanikiwa. Tulipoacha tu akafirisika yule mchungaji, akarudi nyuma, hata kanisa limefungwa. Na hakuna hata mmoja ambaye eti alifirisika akafunga kanisa kwa sababu people don't give, labda kama hajaitwa. Aliyeitwa na Mungu atakula hata kwa wageni. Sawa? Hata kwa kunguru atakula.
Amina.
Amen.
Amen.
Ukitoa pesa kwa maana kwamba Dennis itafaidika na hii, my brother, unajidanganya. Sijawahi kuweka akili yangu. Kwa mtu mmoja alisema hivi, alikuja hapa akanihurumia, akaniambia, mtumishi wa Mungu, najua labda ni maskini tu, hofu ya maisha ndio inakufanya ukateseka hapa. Mimi nikiwa tajiri nakutoa na hili kanisa lako nalifunga. Nikamtazama nikamwambia, don't know what I was saying. Unajua unachokisema, unajua thamani yake. Ili kanisa lina thamani na watu wake walioko humu ndani kuliko pesa yoyote ambayo unaweza ukanipatia. Kwa sababu unaweza kusema mamilioni ya pesa hayawezi kununua nafsi moja ya mtu moja ya mtu.
Amen.
Kwa nikawa, basi twende Arusha, kule watu wanatoa sana. Nikamwambia my friend, lao walikuwa wanajenga hapa, alikuja nabii mmoja tuko hapo nje. Akaniambia twende Arusha, wewe una kipawa. Twende Arusha kule watu wanatoa. Nikamwambia I've been there, nilifika Arusha ndio. Ni kweli nimeona. Nilikuwa nalala hoteli nzuri, nafuatwa hotelini, naenda nahudumia watu, narudishwa, nakula vizuri. Lakini Mungu hajaniita kule. Hawa hawa unaoona wawili watatu. Hawa hawa ndio ambao Mungu anataka wafike mahali.
Amen. Amen.
Haya, Shaya Jameson naye anaondoka, anatoa, naye anatoa shilingi 2000. Tena niangalia tu hapo mbele yake. Niangalia nani yuko jirani jirani, kana kuna katoto nikakaita, hey, come. Kampatia nikambariki. Just unaongea vitu, unanishawishi nitoke hapa ili nikapate pesa. Then unanipa, wewe mwenyewe unanipa shilingi 2000. Imagine. We are not doing the work of God for money. Sawa? Hatufanyi kazi ya Mungu kwa ajili ya pesa. Mtu anayefanya kazi kwa ajili ya pesa ni mtu ambaye safari yake ni fupi sana. Atawika mara moja, alafu atazimika tena ghafla. Kwa nini? Kwa sababu hakuna Mungu ndani yake.
Amina.
Amen?
Amen.
Amen? Nimekuwa nikitumia shilingi 30,000 kila Jumapili kwa miaka, sio mwaka. Kila Jumapili shilingi 30,000. Sijawahi kufilisika. Matias, kuna siku tumeshindwa kuwasha generator hapo kwa sababu hatuna hela mafuta. No, nothing. Tunahesabu sadaka 7,000, 12,000, lakini generator inawaka. Natoka kanisa nyumbani kwangu nakuja hapa kwa gari na kurudi. Sadaka na kila kitu 30,000 kwa siku. Sijui kufilisika for years. For years. Leo hii hata ikifika mahali, nilikuwa namwambia Lawrence, hata ikifika mahali hakuna hata mtu anayekuja kanisani hapa, siwezi kuvunjika moyo. Kwa nini? Kwa sababu najifunza. Mtumishi wa Mungu mmoja jana akasema hivi, namshukuru Mungu, wote nilianza kanisa nao, nilianza nao kanisa wapo. Alikuwa anatoa ushuhuda. Ai, watu wakashangilia, akapiga makofi pale. Akarudia tena. I thank God that everyone that I started the church with is still with me. Watu tena wakashangilia. Alafu akataja namba akasema, we were 7, tulikuwa 7. But I thank God till today the one I started the church with is still with me, and that's my wife. The other fools left. Ha! Watu akashangaa. Yaani tulikuwa tunasikia, nashukuru Mungu alianza nao kanisa wote wapo. Tukajua hao 7 wote wapo. Kumbe anasema waliondoka akabaki na mke wake na ndiye alianza naye huduma. The rest they followed after. Amen?
Amen.
Amen?
Amen.
Are you understanding? The food that I'm giving you, hiki chakula ninachokupa ni chakula cha watu wazima.
Amina.
Chakula cha nini? Cha watu wazima.
Amen.
Kitakachokufungua wewe na akili yako hii. Imagine, sisi, mimi wakati nalelewa nyumbani kwetu, kipindi tukiwa wadogo, hatuwezi kula nyama nyumbani kwetu kama mchungaji hajala nyama kule. I don't know, sijui hizi principle kwa sababu hatuja kufundishwa kanisani, lakini I wonder, mamangu anakuja ananiambia, mpelekee mchungaji nyama. Bahati nzuri tunakaa mchungaji nyumbani kwetu. Kwa hiyo kama hawezi kuigawa ikiwa mbichi akapika mwenyewe na mke wake, ikishaiva anatenga, pelekee mchungaji nyama. Tunapeleka. Tumevuna mahindi unashangaa, haya hapa pelekee mchungaji. Tumekuwa hivyo, tumekuwa hivyo. Ukipewa 10,000 unaambiwa 1,000 mchungaji. Kwa hiyo kama yako na hesabu kuanzia 9. Ni ya mipango yako. Hiyo 1,000 mchungaji. Tumekuwa hivyo. Niambie, ni nani ambaye ashakumwambia mwanae, mwanangu, nikikupa hii 550 hifadhi ni ya mchungaji? Ni nani kati yetu ambaye ashawahi kufanya even once? Ni nani ambaye alipewa 50,000, alipewa 10,000 na rafiki yake? Kidogo bora Dore alipewa 20,000 na Bimaarifu. Akatoa 20,000 fungu la 10. Pigeni makofi Dore. Alielewa. Lakini utashangaa kuna watu ambao Mungu anawabariki sana and they have means, wana njia za kupata pesa, hata kufikiri even once kwamba okay, please don't think about me, nikwambie kabisa, don't think about it. Mimi nikasema kwa sababu baba amesema nifanye. Don't think about me, think about God, and it's for you, not for yani me, it's your money, it's for your benefit. Kumbuka nimesema kwamba natumia Kiingereza kwa sababu naongea na wasomi. Okay? Me eating your money is for your benefit.
Amen.
Nimesemaje hapo? Mtu tafsirie, nimesemaje? Pastor, tafsiri hicho kitu hapo watu wasikie. Me eating your money, you guys in the church, eating your money is for your own benefit.
Mimi ni kila sadaka ama fedha zenu ni kwa ajili ya faida zenu wenyewe.
Yes. And if you don't give, you are locking yourself. Yeah, translate, come and translate. Now we can flow together. Naongea Kiingereza, mtaelewa tu.
Unaelewa?
Yeah, mtaelewa tu.
Amen.
Twende mtumishi wa Mungu now. Can we go together now?
Yes.
Yes. Okay. Lawrence, are you okay? We want to send this to UK, okay? Yeah. Listen. For a man of God,
Sikiliza kwa mtumishi wa Mungu,
eat your money.
kama pesa zako, kula pesa zako ni kwa ajili ya faida yako, ni kwa ajili ya kukua kwako.
Eat your money. It's for your benefit. It's for your growth. It will make you greater.
Itakufanya uwe mkuu, itakufanya uwe
It will make you heavier
Amen.
mzito katika mambo ya fedha,
in the things of money. It will unlock you from every chain.
Hallelujah.
itakufungua kutoka katika kila kifungo, kila kifungo cha umaskini kitakufungua kutokea hapo.
Every chain of poverty. It will unlock you from there. And the great secret is,
Na siri
Sema
kuu ni unapotoa
if you give for the aim of giving God,
kwa ajili ama kwa lengo la kumpatia Mungu, Mungu atakutukuza.
He will exalt you. He will make you strong.
Mungu atakufanya kuwa jasiri, atakuongeza.
He will expand you. And another thing is, if you give for the kingdom of God to be built, you are building your own kingdom.
Na kitu kingine ni unapotoa kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya kujengwa, utakuwa unatengeneza ufalme wako pia.
You are building your own kingdom.
Utakuwa unatengeneza ufalme wako.
And when God looks at it,
Mungu atakapoangalia, Mungu atakubariki, atakubariki.
He will bless you. He will bless you. I said He will bless you.
Anasema atakubariki, atakubariki.
He will bless you. Listen, you child of God.
Nisikilize mtoto wa Mungu.
I am not here to play.
Nataka, siko hapa kwa ajili ya kucheza.
I am not here to play. I am here to help you.
Nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia.
That there is no way you can be blessed if you don't give it.
Na hakuna njia nyingine ambayo utafanikiwa usipotoa.
If you don't give it.
Usipotoa.
The small you give, it means a lot.
Kitu kidogo utakachokitoa
It means a lot.
kinamaanisha kwa ukubwa.
It means a lot.
Inamaanisha kwa ukubwa.
As long as you are giving it
Wakati utakapokuwa unatoa hicho
with a pure heart, with a pure heart, it touches God.
kwa moyo mweupe, kwa moyo mkunjufu, Mungu ataguswa.
It touches God.
Mungu ataguswa.
And God will remember you.
Na Mungu
Clap God, clap hands for God.
anaweza kupiga.
Clap hands for God. Now, let me preach about the woman. Let me preach about the woman.
Sasa wacha nihubiri kwa habari ya mwanamke.
About, you can try this.